Ajabu yamenikuta ghafla, sikujua yatakuwa hivi.
Mambo.
Shwari Nei, vipi hali yako?
Safi tu, mnaelekea?
Kama ni safi, nashukuru Mungu mkubwa, lakini mimi nilikuwa naelekea shambani hivi. Kwani umetoka wapi huko?
Nimetoka zangu bondeni huko kwa bibi, naelekea zangu nyumbani.
Nei, kuna kitu natamani kukwambia. Sema anyway, kwa sababu naelekea hivi shambani, basi ukipata muda mzuri nitakwambia.
Lakini Fox, kwani usiniambie sasa hivi?
Hapana Nei, nasubiriwa pale vile na kaka. Sema usiwe na haraka. Kitu kizuri, jambo zuri alipendi haraka.
Ah, basi sawa, lakini nitamani kujua.
Usiwe na wasiwasi. Kwa heri, mimi nitakwambia tu, msalimie mama.
Ah, basi sawa.
Hamna shida, ngoja niende shambani.
Ah.
Huku na kule nikitafuta jibu, lakini kila hatua narudi kwenye hisia zile. Naomba nipate mwanga wa kuchagua njia, nirudishe furaha na amani moyoni. Mapenzi yasipoteze maisha yangu. Nataka upendo wa kweli uliojaa matumaini. Jini kanipenda, sijui nifanye nini. Moyo wangu umetekwa, sina hata amani.
Kaka, mlikuwa mnazungumzia nini pale? Kwa maana umeganda kinoma, sio poa.
Ah, hamna kaka, nafikiri basi hata kuna kipya kaka. Bwana, tunazungumza mazungumzo ya kawaida tu, si unajua tena.
Ah, kaka, usikute unataka kuoa alafu hatuambiani.
Hebu tuachane na hiyo kaka, sawa? Masuala ya kuoa tutaongea baadaye. Tuelekee kwanza jambo la umuhimu la kuelekea shambani.
Kama ni hivyo basi poa, tuondoke.
Huleta amani moyoni. Right here. Jini kanipenda.